Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana wa habibana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-azim. Watukufu wa Islam, as'alu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha al-masjid, fi masjid Nuri Muhammad, an yajma'ana ma'a sayyidina Muhammadin fil janna. Namuomba Allah kama alivyotukusanya hapa katika msikiti huu atukusanye peponi pamoja na Bwana Mtume kesho yauma alqiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala haitomfaa mtu familia yake ila yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika na madhambi. Ndugu zangu, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala lahu ya rasul Allah. Alikuja mtu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni anil islami shay'an la as'alu ba'daka ahadan. Ya Rasulullah, nimekuja ujaji wangu, naomba uniambie kitu kilichokuwa kizuri katika Uislamu, sitomuuliza mtu yoyote tena baada yako wewe. Akhbirni shay'an anil islami la as'alu ahadan ba'daka ya Rasulullah. Hicho kitu kiwe jame, kimekusanya ubora wote wa dini na dunia, kitanitosheleza kwamba hakuna nafasi ya kuuliza tena jambo lingine zuri kuliko hilo, maana umenitosheleza ya Rasulullah. Kwa hiyo nataka uniambie kitu ambacho ndani ya Uislamu kitanifaa. La as'alu ahadan ba'dak, sitomuuliza mtu baada yako. Maana unapokuwa na swali ukaenda kwa shekhe ukamuuliza, ukaona nafsi yako bado, ukaenda kwa shekhe wa pili ukaona nafsi yako bado, ukaenda kwa shekhe wa tatu, ukakaribia kumaliza mashekhe wote, kwa sababu hujaridhika na kile ulichoambiwa. Unaona kama moyo wako unakusuta bado. Hapana, pengine shekhe kaghafilika. Lakini unaweza kupata fatwa kutoka kwa shekhe ukatulia kwamba hivi sawa kabisa, ni kilma jamia shamila kafia. Sasa huyu muulizaji lengo lake anataka kuambiwa jambo na Bwana Mtume lenye faida ambalo hatotoka pale tena akahangaika kutafuta faida nyingine. Na masahaba walikuwa wanauliza mambo yanatufaa na sisi. Katika kuuliza kuna manufaa makubwa, na Mwenyezi Mungu ndio maana akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuao kama nyinyi hamujui, ili mkiwauliza mtapata faida, na hamtopata nyinyi tu, mpaka watu wengine watapata faida. Lakini kwa sharti anayeulizwa awe alim, awe mjuzi, anajua, na anayejibu ahakikishe kwamba anajibu analolijua, sio akaulizwe yoyote tu. Alfatwa masuliya, fatwa ni responsibility. Fatwa sio chombo cha kila mtu mwenye kutokezea, sio chombo cha kila mtu akavaa kilemba, si chombo cha kila mtu anasimama kwenye mimbari anatoa mawaidha akaona kwa sababu anasikilizwa, kwa sababu eti ana sauti nzuri, kwa sababu eti ni msemaji sana, anaweza kusema saa moja masaa mawili bila kupumzika, akaona kwamba kila anachoulizwa ana haki ya kujibu. Hapana. Tizama, mwenye kutoa fatwa anamrepresent Mwenyezi Mungu katika hii dunia, na huyufti niyabatan anillah, yuko hapa anatia saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kujua hasa masulia ya fatwa hawezi kuulizwa ulizwa maswali kila mara. Abdullah ibn Umar ni mwanachuoni mkubwa, ni sahaba mkubwa, fiqhi yake ni maarufu na takwa yake ni maarufu na ilmu yake ni maarufu. Alikuwa akisema mara nyingi, qiwamul hayati bi arba'in, maisha yana miguu minne. Alimun amilun biilmi, mguu wa kwanza awepo mwanachuoni anayeitumia elimu yake. Jahilun la yastakbar. Mguu wa pili awepo mjinga asiye kiburi mbele ya elimu. Ghaniyun la yabkhalu bimali. Mguu wa tatu awepo tajiri asiye bakhili na mali yake. Wa faqirun la yabiu akhiratahu bidunya. Mguu wa nne awepo fukara ambaye haoni uchungu kwa kuwa kakosa mpaka akaiuza akhira yake kwa kutafuta dunia. Akasema fa idha lam ya'mal al-alimu biilmihi istakbara al-jahilu an yata'allama. Ikiwa mguu wa kwanza ambao ni mwanachuoni mwenye elimu hakuitumia elimu yake, mjinga naye atafanya kiburi, hatotaka kusoma. Wa idha lam, na ikiwa yule tajiri hatotoa mali yake kwa walimwengu, baa alfaqiru akhiratahu bidunya, na yule maskini naye huuza akhira yake kwa kutaka dunia. Haya ni maneno ya hekima sana, kwamba duniani kuna hawa watu wanne muhimu sana, lakini kiwa mmoja hakufanya kazi kwa kile alichokuwa nacho, inakuwa sababu ya mwingine naye kile alichokuwa nacho kukitelekeza na kutokifanyia kazi. Kwa hiyo lazima mwanachuoni aifanyie kazi elimu yake, ndio wajinga nao wasome, na lazima matajiri watoe mali zao, ndio maskini nao wawe wacha Mungu. Sasa huyu elimu yake aliyokuwa nayo, alikuwa akiulizwa fatwa, madha taqulu fi kadha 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 kadha, anakimbia anasema, aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannama yawma alqiyama. Vipi nyinyi mnaniuliza uliza, mnataka kufanya mgongo wangu ndio daraja la kuvuka kwenda motoni siku ya Kiyama? Taquluna aftana bihadha Abdullah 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 ibn Umar, mumwambie Mungu aliyetupa fatwa hii duniani ni Abdullah ibn Umar. Maana nimewapa fatwa, mmetumia, mmekwenda motoni, maana sijui sasa kwenda kwenu motoni, mimi ndio daraja la kukupelekeni motoni. Hapana. Abdullah bin Umar kama yeye hatoi fatwa, nani basi atatoa fatwa? Yahabuha, anaiogopa fatwa. Lakini leo kuna vijana hawaiogopi kabisa fatwa, na uambie sasa, uliza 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 ujibiwe. Yuko bwana mmoja, namstiri jina lake na nisingesema, lakini nataka kutoa faida kwamba fatwa sio kitu kizuri kwa wasiokuwa na elimu. Yeye amesilimu tu, ameingia Uislamu ghariban, mgeni, basi anajua aya mbili tatu, anasimama katika mawaidha yake anawaambia, Ulizeni swala lolote mnalotaka, hata lile ambalo limewashinda wa ulama mashekhe wakubwa wakubwa, niulizeni mimi, nitawapa fatwa zake. Angalia jura, ushujaa. Tizama huu ushujaa wa kutaka kufutu masala kaupata wapi? Wakati akina Abdullah ibn Umar wanakimbia, wanasema aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannama taquluna aftana bihadha Abdullah, mnataka kuifanya migongo yetu ndo madaraja. Mtu achunge sana kutoa fatwa bila ya elimu, na hata akiwa nayo hiyo elimu. Lakini Bwana Mtume alisema zamani, la yatiyanna zamanun ala nnas yattakhidhu nnasu juhalahum ulamaahum, zitakuja zama katika maisha ya watu, watu watawafanya wale wajinga ndo maulamaa wao, wale wasiojua ndo mashekhe wao. Zitakuja zama, namwomba Mungu zisiwe zama hizi. Watakuwa watu wanawafanya wale wasiojua ndo mashekhe wao, ndio ulama wao. Na kwa sababu shekhe watu wameshamtukuza, wamempa cheo kidogo, naye anabweteka. Anaweza kuulizwa suala asilolijua, lakini kwa kuwa anaona haya atalijibu, ili asiambiwe shekhe leo kakwama, amepigwa swali moja basi limemwangusha kimya. Unaona hapa nikiwa kimya mimi ushehe nimeukosa. Basi anasukumiza tu, kiangukia kiusouso, kimachomacho, kichwa kichwa, kimiguu miguu, jibu lake ndo hilo hilo tu, kama hakuna dharura yoyote. Mungu asema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuao kama hamujui. Ndio maana watu wanauliza. Sasa anayeulizwa kama anajua, bila shaka atatoa jawabun shafin kafi, jibu lenye kupoza, jibu lenye kutosha, kwa sababu anajua, hatuna wasiwasi naye, atatujibu sawa kabisa bila ya kupendelea, kwa sababu wengine huulizwa maswali wakapendelea, wakawa na taasubun madhhabi. Maana leo kuna vikundi vingi kweli kweli. Hapa kwetu tu kuna mashehe wengi, na kila shekhe ana msimamo wake, na kila shekhe ana dhehebu lake, na kila shekhe ana watu wake, na kila shekhe ana msikiti wake. Utakwenda msikitini utaona wengine wamefunga mikono wameweka hapa, wengine wanakaribia kukamata shingo zao, wengine wameweka juu ya vifua vyao, wengine wameweka kwenye matumbo yao, wengine wameweka chini. Sasa huyu ukimuuliza swali atakupa swali kutokamana na vile alivyoweka mikono yake, atakwambia mimi niko sawa. Kuna Ansar, kuna Ahlu Sunna wal Jamaa, kuna Ash'ariyuna, kuna ahlu tablighi wa da'wa, kuna Ibadhi, kuna Shia, kuna Salafia, Salafia aljadida. Hivi vyote ni vikundi vipo hapa Unguja. Sasa ukienda kwa Ansaru Sunna atakupa fatwa yake, ukienda kwa Salafia aljadida atakupa fatwa yake, ukienda kwa Ibadhi atakupa fatwa yake, ukienda kwa Ahli Sunna wal Jamaa atakupa fatwa yake, ukienda kwa mutasawifuna ahlu sufi watakupa fatwa zao. Kila mmoja atakujibu. Sasa fatwa ni amana, inatakiwa fatwa isilenge mimi ni Ibadhi au ni Sunni au ni Salafia au ni Sufia au ni Shiia au ni nani, kwa sababu ni amana. Lakini ni wachache waliokuwa wanatoka katika hawa, matamanio na taasubin madhhabi. Kila mmoja anataka kullu hizbin bima ladayhim farihun, wanataka ku protect kikundi chake kwamba sisi ndo tuko sawa, wale hawapo sawa, sisi ndo sahihi, hawa khata. Ni nani alisema? Hata maimamu wakubwa. Sikiliza kisa ajib kilitokea wakati wa amepita Imam Abi Hanifa.
Wakati Imam Abi Hanifa ameondoka duniani, walikuja wanafunzi wake. Wapo watu wanaochukua madhehebu baadaye. Basi kuna mmoja alitaka ulimwengu mzima uwe unafuata madhehebu ya Abi Hanifa, anataka kila mtu asiende kinyume na kauli ya Abi Hanifa. Akatoa tangazo hasa, akasema la uadibanna kulla man khalafa alhanafiya, la uadibanna kulla man khalafa Aba Hanifa. Mutambue, yeye alikuwa ni kiongozi, na mutambue kwamba nitamtia adabu kila mtu ambaye amemkhalifu Abu Hanifa. Yeyote anayekwenda kinyume na kauli za Abi Hanifa tatia adabu. Kila anayekwenda kinyume na kauli ya Abi Hanifa atakula adabu. Basi akatokea mwanachuoni mmoja akawaambia, adib nafsaka faqad khalaftahu, kama ni adabu kwa kila atakayemkhalifu Abi Hanifa, jianze mwenyewe kujitia adabu, kwa sababu hapo unaposema umeshamkhalifu Abu Hanifa. Akauliza, kaifa, nimemkhalifu vipi? Akamuuliza, hal addaba Abu Hanifata man khalafahu? Je, uliwahi kusikia siku moja Abu Hanifa alimtia adabu aliyekwenda kinyume naye? Ulisikia? Akasema la. Basi jitie adabu, umeshamkhalifu wewe wa mwanzo, kwa sababu yeye hakumtia adabu aliyempinga. Hii ni jitihadati zao. Alikuja Malik na walikuwa pamoja, Malik alikuwepo na Abu Hanifa alikuwepo. Huyu hakumpinga huyu wala hakumtukana huyu, kila mmoja alikwenda na rai yake. Kwa hiyo kama ni kumtia adabu mwenye kumpinga Abi Hanifa, anza na nafsi yako, faqad khalaftahu, umeanza kumkhalifu mapema kabisa. Kwa hiyo fatwa na masulia, ndo mufti anatakiwa mtu hakim, mwenye hekima, mwenye elimu, elimu ya kutosha, sio mtu wa mchezo mchezo, tena mwenye busara, asiyokuwa na taasub, aliyekuwa mtu ambaye anaheshimika katika jamii.